Mzee Likoma, unaona mambo ya mjini hayo?
Naona.
Najua vitu kama hivi ndio unaviona kwa mara ya kwanza, kwa sababu kipindi binti yangu anaishi na yule mwanao Benzema, yule kijana hakuwa na uwezo wa kufanya maunyama kama haya. Au naongopa mzee mwenzangu? Naongopa? Kama naongopa sema.
Hauongopi. Basi twende ndani maana hatujaja kushangaa picha hapo.
Sasa mzee Likoma, tutaingiaje kabla sijakutajia gharama zilizotumika kudesign, kuprinti na kutangaza hili bango? Ni kiasi cha pesa ambacho hujawahi kukipata tangu ulipoanza kulima vibarua. Lakini mkuu wangu anatumia katika bango la birthday tu.
Kwa hiyo umenileta huku ili uje uniambie hayo maneno yako, si ndio?
Hapana, nimekuleta kwenye birthday ya binti yangu na pia usafishe macho kidogo, uone ni namna gani watu wanaishi duniani. Maana nasikia huyo mwanao Benzema anaishi kwenye kachumba kamoja tu, tena humo humo analala na ndoo za maji, jiko, masufuria. Yaani akiamka asubuhi anaziona mali zake zote.
Haya, ongea. Ukishamaliza utaniambia tuondoke.
Mimi nimemaliza.
Haya, twende.
Wenyewe, hodi humu ndani.
Baba. Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu, jambo?
Sijambo baba.
Habari za hapa?
Nzuri. Karibuni ndani.
Asante sana.
Karibu baba.
Asante.
Wewe bosi. Kwa hiyo mwanao ndo asalimii.
Jamani, sikasalimia hapa.
Kwa mimi ni mti au? Mbona hajanisalimia?
Tatizo lako umezoea mambo ya kijijini mzee Likoma. Haya mambo ya mjini. Hizo salamu salamu sio muhimu, acha bubu mzee mwenzangu.
Jamani, karibuni ndani. Mme wangu. Mme wangu. Baba amekuja.
Shikamoo baba.
Marhaba baba, uzima upo?
Namshukuru Mungu sisi ni wazima. Vipi, haukupata shida kufika?
Wala sikupata shida kabisa mimi mpaka kufika hapa, maana babangu wewe unaonekana ni mtu maarufu sana katika kitongoji hiki. Maana yake nimeuliza kwa mtu huyu mmoja tu, kanileta mpaka hapa.
Ni kweli baba, mimi ni mtu maarufu sana maeneo haya. Hata mtoto wa miaka 7 ukimuuliza tu akufikishe nyumbani kwangu, bila shaka utafikishwa.
Baba, kwa wewe ni lazima kufahamika kwa sababu kwanza ni mchapakazi na juhudi zako zinaonekana. Sio vijana wengine wao kazi zao kutwa kubeti, kutwa kubeti. Sasa utajulikana na nani kama sio muhindi tu?
Baba bwana, baby.
Abe.
Muandalie baba juice. I think atakuwa amechoka kwa uchovu wa safari. Mzee, habari yako?
Salama tu.
Baby, fanya uandalie wageni juice.
Okay.
Baba. Nipo ndani.
Sawa mkwe wangu.
Kwenda amani.
Sawa mkwe wangu. Wekaze, leo utakunywa juisi ya matunda ya kutengeneza. Najua hujanywa muda mrefu kwa sababu nyumbani kwako hauna blender.
Sawa. Niwe na blender nisiwe na blender. Ila juisi nitakunywa.
Kwani mimi nimesema hunywi jamani? Mimi nimekuleta hapa ili ule na unywe. Kwa sababu unajua kule kijijini huwezi ukapata kitu cha juisi ya blender. Wewe kule ni mwendo wa togwa tu. Togwa na wewe.
Karibu baba.
Asante binti yangu.
Mbona mimi maji?
Oh, sorry. Juice ipo nyingi ila iliyopo ni kwa ajili ya wageni.
Kwa mimi mwenyeji.
Oh, no. Kuna wageni maalum ndio ambao watakunywa juice.
Maajabu.
Juisi imejua kunoga hii.
Enjoy baba.
Haya mapya.
Binti yangu, wala usipate naye shida huyu.
Maana vitu kama hivi yeye hajavizoea. Kazoea mataputapu yake kwa mama muuza.
Naelewa baba, hata na hivyo havikuwa kwa ajili yake.
Binti yangu bana. Mwanangu, hebu kaniongeze juisi.
Kwa hiyo divorce umenileta huku kwa mwanao ili uje unitukanishe, si ndivyo?
Jamani, sasa matusi yako yako wapi mzee Likoma? Mbona mimi sijayasikia? Mbona mimi sijayasikia? Au kwa vile umenyimwa juisi? Acha uroho.
Yaani najuta. Sijui ni kielele gani kimenituma nije huku.
Mbona hapo bado?
Au sio?
Karibu baba.
Asante binti yangu.
Sasa baba, mimi nipo ndani mara moja.
Hakuna shida.
Okay.
Ila kuzaa raha jamani.
Baby, mbona huyo mtu wa keki aje?
Atakuja baby, nimezungumza naye muda si mrefu kasema atakuwa hapa.
Yaani ndo ananichelewesha ujue. Mimi natakiwa niende saluni hivyo.
Atakuja tena, huyo anapiga. Okay. Kasema yupo getini.
Okay.
Ah, binti yangu mambo ya makeki hayo.
Yeah, daddy.
Tunakata saa ngapi?
Kuna wageni tunawasubiri kwanza. And speaking about wageni. Mzee, itabidi ukae chini maana wageni wanaokuja hapa ni watu wenye nyadhifa zao, wasije wakakosa mahali pa kukaa kwa ajili yako.
Hii mpya hii.
Vipi binti yangu? Na mimi nikae chini?
Hapana baba, wewe ni mzaa chema.
Unajua bwana, hata mzee mwenzangu hapa ni mzaa chema, isipokuwa yeye tu alizaa bingwa wa kubeti.
Mzee, kaa chini, wageni wangu wakija wasikose pa kukaa.
Vipi? Umelizika?
Baby.
Baby.
Baby, nataka niende saluni niweke mambo sawa. Then nikirudi tutaanza party. Nahisi hata wewe bosi wako pamoja na yule rafiki yake watakuwa wamefika.
Of course, wameshafika. Boss kanitumia message hapa kaniambia wapo getini.
We, wamefika?
Yeah baby, wamefika. Nenda kawafungulie geti.
Geti liko wazi baby. Sasa itakuwaje?
Kuhusu nini?
Sijaenda saluni na wageni wameshafika.
Ah baby, wewe wapokee kwanza wageni, then wakaribishe, afu wewe nenda saluni. Ukirudi tu party inaanza.
Sawa.
Ni Nataka nikuoneshe jinsi maisha yanavyokwenda.
Kwenda zako huko. Muonyeshe nani maisha? Au hivyo viglasi viwili vya juisi vimeshakulewesha?
Baba.
Askari, anza na huyu mpuuzi, na yeye ni mojawapo ya watu walionifanyia fujo. Mwingine nahisi atakuwa yupo ndani. Huyu kama amefuata nini hapa?
Zebu!
Katamu hapo.